Kwa majina yangu matatu naitwa Ramadhani Juma Hega, ni mfanyakazi wa kiwanda hichi cha BNBN. Lakini kiukweli kama alivyotoka mjumbe wangu alivyosema, hapo binadamu hakuna.
Mjumbe mwenyekiti.
Mwenyekiti wangu, hapo binadamu hakuna. Huu mnazi ungekuwa mtu ungesema. Mimi saa 7 usiku nilianguka pale kwenye jiko. Lakini huyo Mr. B ndo aliwaambia walinzi watoe huyo, mtoeni nje ya geti. Nikachukua mimi kutupwa hapo kwenye geti hapo. Kuanzia saa 7 mpaka saa 9. Nimekuja kupata msaada wa babangu mdogo na kuja kunichukua hapo kunionyesha nyumbani kwangu. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu nakuja kazini, yeye Mr. B anaenda kumwambia HR muandikie barua ya onyo huyu. Nimepewa mimi barua ya onyo kutokana na kazi naitaka na sina maisha ya kufanya kazi sehemu nyingine, nikakubali kuchukua barua ya onyo. Lakini kiukweli ukija kuangalia Mr. B ni tatizo. Na kuna kauli moja anaizungumza, mimi kama nikiwa Mtanzania mzalendo huwaga ananichoma sana moyoni kwangu. Anasema Tanzania serikali si sawa mufla. Maana Tanzania serikali imekufa. Wanapenda penda sana hela, maneno maneno mengi. Na tunapata mashaka kwa sababu tunapoona ugeni mwingi unapokuja, wao wanakuwa wanapata taarifa kwamba kuna ugeni unakuja. Unapokuja ule ugeni, hata kama mtu huna uniform ndani, utachukua overall la mwenzio alilivaa mwezi mzima hajafua, utaambiwa vaa. Na usipovaa akija mkaguzi akuta hujavaa ukatwa shilingi 50,000. Kiwanda kikatwa 50,000, unakatwa 50,000 kwenye mshahara wako. Na hata kama viatu huna, unaambiwa chukua viatu vya mtu vaa.
Ndio.
Na wakija wageni kama hivi mnavyoona, mmekuja nyinyi, mmeingia ndani, mmezungumza huko, mmemaliza, mmetoka nje. Basi wao wakija nao ndio hivyo, wamevaa suti zao, wana smartphone zao, wanazungumza ofisini, wakitoka hapo mawili, waje kututembelea ndani ya kazi au wasije waingie kwenye marapafo yao waondoke.
Ndio.
Ndio maana mpaka sasa hivi hakuna mtu yote hata mfanyakazi mmoja kwa ujio, jamani vipi utaratibu wa kazi hapo ukoje? Mnaenda vipi? Ndio maana mpaka sasa hivi bado napata mashaka. Sasa najiuliza swali. Mchina anaposema Tanzania njaa mingi, yeye alipotoka kwa Uchina kuja Tanzania kuja na viroba vya unga kutulisha sisi. Nikiwa kama mzalendo Mtanzania naumia sana kwa kauli hii. Kwa sababu hata rais wetu Magufuli mpaka sasa hivi toka achukue urais hakuwahi kutoka nje ya nchi kwenda nje, kutoka ndani ya nchi yake kwenda nje ya nchi kuomba msaada. Sasa yeye anapotoka na Tanzania njaa. Kiukweli ndugu waandishi, hili swala na tumeongea hivi kwa sababu viongozi wa serikali wanatuambia vipi, kama hamwezi, sisi tumeshindwa kuwasaidia hao watu wa media watakusaidia nini? Hii kauli siku ya pili nairudia. Nimejisikia uchungu sana kwa sababu serikali yangu ya Tanzania ndio ya kutusaidia sisi. Leo serikali yetu ya Tanzania inatukandamiza sisi. Sisi nani atutetee? Tumewaita watu media, nia na madhumuni yetu ni kupaza sauti yetu ili ifike sehemu husika. Yawezekana Mwenyezi Mungu akashusha neema tukapata msaada sisi wa Tanzania walio chini.
Kweli.
Leo humu hakuna mtoto wa mwenyekiti wa serikali za mitaa, hakuna mtoto wa diwani, hakuna mtoto wa mbunge, hakuna mtoto wa kiongozi yoyote wa ngazi ya serikali, hakuna zaidi ya sisi watoto wa Kajambanani. Leo ukija hapa mwenyekiti kaitwa ndani humo kaongea tu kamaliza, ambia jamani, kweni watulivu, kweni wapole, kweni na umoja, ameondoka. Yaliyozungumzwa ndani hatujulikani. Kwa hiyo kila siku tunafanya kazi tu ya kuzungumza, lakini utekelezaji wetu hakuna. Huo ndio ukweli usiojificha.
Kweli.
Na mimi niliongea hapa, najua hapa kuna masnichi wengine wanachukua hata kwenye simu zao. Mimi nina kiswaswadu cha 2500.
Hodari.
Hakiwezi kuchukua sijui picha wala nini. Lakini kuna watu hapa wananirekodi, kesho zinapelekwa kwa Mr. B. Leo asubuhi nimetoka hapo mwenyekiti shahidi na kutukana mimi asubuhi. Leo hii mwenyekiti wa serikali za mitaa hata kitu hapa ni shahidi. Mpaka kauliza vipi? Nikamwambia muulize. Mimi hapo leo na Mr. Lee natukana hapo getini. Tumekuja sisi, tumekuja kufuata kikao cha wafanyakazi. Leo tumeambiwa kuna kikao, hamna wafanyakazi wote kuingia kazini. Tunakuja hapo nalazimishwa mimi nichukue fagio nikafagie. Na wenyewe wanatuambia usipovaa sare, kiongozi yoyote wa serikali akija, akikuta wewe hujavaa sare, kiwanda kikota shilingi 50,000 unakatwa wewe. Leo nikamuuliza swali HR, mimi sijavaa sare, sare nimefua iko nyumbani chafu nilifua. Leo kiongozi wa serikali akija hapa akikuta hivi nimevaa hivi, yani nguo zangu za nyumbani. Kuna nini kitachomwambia? Ananiambia wewe bosi, utamwambia bosi ndio aliyokutuma. Mimi Mchina namtambua, nilimwaga zege siku hiyo day kutwa nzima kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 11 jioni. Tunamwaga zege kazi za day huko ndani. Mali kwa kazi za day mtaani tunalipwa 15,000. Humu tunalipwa shilingi 4,000 kwa siku. Imefika saa 11 Mchina anikatia masaa yangu yote. Kisa nimetoka hapa nimeenda chooni. Yaani kama mlipata bahati ya kwenda kule chooni kule, mlikwenda chooni, mliona mazingira chooni. Ile hali sio ya leo wala sio ya jana, sio ya juzi. Na kama mjapata bahati ya kwenda, kama nitaongopa mimi nasimama hapa, nendeni chooni mkaangalia hali halisi. Mkija hapa kama nikiongopa nichukue hatua za kisheria. Choo kina mavi masinki yote. Kweli kweli kweli. Choo kina mavi masinki yote. Mimi nilikuwa nafanya kazi kitengo kuchochea, nimehama kuchochea nikaenda kupokea. Unapokea nusu saa. Mwenzio anakula chakula, wewe unapokea. Anamaliza kula chakula, anakuja kupokea wewe. Wewe unakula chakula pale. Ukimaliza sio unywe maji upumzike, ukimaliza kunywa maji usipumzike, unarudi kitengoni kwako unapokea. Kwa hiyo uhuru wa mfanyakazi humu ndani hakuna.
Kweli.
Uhuru wa mfanyakazi hakuna. Yaani humu ndani swala la kutoka na matusi ya mama. Yaani si kama sisi tunaona kama mwimbo. Sababu anaweza kanitukana mtu mwingi achukia sasa mpaka nitabaki nacheka nitafanya nini? Na ukimuuliza akwambia njia yako ndio iliyokuleta humu ndani.
Kweli.
Kiukweli haki zetu kama wafanyakazi wa humu ndani hakuna. Nasikitika sana mimi nikiwa Mtanzania mzalendo, alafu mwekezaji anakuja kuniweka katika nchi yangu, alafu baadaye ananitolea kauli za matusi na kunitukana. Hivi kweli hata Mheshimiwa Magufuli anawaambia wawekezaji waje Tanzania kwetu waje kututoe kauli za matusi? Na HR nakumbuka alisha kuniambia pale kitengo mawe, ananiambiaje Rais Magufuli anasema mwekezaji yoyote hapa nchini asisumbuliwe. Nikamwambia sawa, lakini kama endapo atafuata sheria. Mbona mimi simtukani mwajiri wangu?
Simtolee kauli chafu mwajiri wangu. Leo hii nenda kaombe ruhusa humo ndani. Bwana bosi, nimekuja kuomba ruhusa. Mimi msiba wa kakaangu tulivyozaliwa baba moja, mwanawe amefika nyumbani kwetu, amefika ndani. Lakini sikuzika. Nimekuja kuomba ruhusa kazini, nikaambiwa ukiondoka ndo kazi una.
Ndio. HR nakwambia
HR kwa sasa ukiondoka humu ndani kazi una.
hata kama umefiwa na nani hakuna ruhusa.
Vinginevyo tafuta mfanyakazi mwenzio aje adabo. Tunadanganywa, ukidabo unalipwa lakini ulipwi.
Kweli.
Unadabo wewe, unalimwa na mbu, unateseka usiku kucha. Ukidabo ulipwi. Mimi nilipigwa ngumi ndani pale, nimekuja nimesinzia, nimepigwa ngumi. Hivi saa 7 usingizi una bounce. Nimefanya kazi muda wangu wa kupumzika lisali moja. Sio upumzike, kuna njito utakuwa ufunge. Yaani sio upumzike ni ukae japo lisali moja urudishe mwili pumzi hakuna. Unapumzika. Mimi nikuta mchina nimesinzia hivi, nimepigwa ngumi na kuna mashahidi hapa ambao nipo nao kitengo kimoja. Kiukweli uzalendo huu wa Tanzania tunaumia. Na tunapata mashaka kwa kauli zao wanazosema kwamba Tanzania si sawa, njaa mingi. Ikija serikali penda sana hela. Kwa hiyo tunapata mashaka hata hapa. Kweli hizi taarifa unazozitoa hapa zitafika ngazi kuu au zitaishia hapa hapa? Kwa sababu kashakuja mkuu wa wilaya hapa, kachukuliwa zile habari za msingi tu, anasifia mashine, mashine ya kisasa safi, mashine sijui imeboreshwa, mashine sijui iko hivi, lakini zile dukuduku za wafanyakazi alizopewa mkuu wa wilaya hakuna. Na toka alivyoondoka ndo baba Jeni bye bye. Kaacha namba za gari tu. Ukienda ofisini kwake unaambiwa mheshimiwa hayupo, unaweka nje ya gate ule mwanambu mpaka kiza kinazama, watu wafunga ofisi wanaondoka. Tanzania kama Watanzania toka baba taifa alivyotetea uhuru mwaka 62 sijui mwaka gani. Naomba hii heri 61 hii hali iendelee ndugu zangu. Tumetolewa katika utumwa, kwani turudishwe katika utumwa? Kwani turudishwe katika utumwa? Mimi niko kama Mtanzania naumia. Hivi siku mimi nikiinua chuma kikali nikimpiga nao mwekezaji na kuaje? Najisikia uchungu sana Watanzania wachache kuidharau nchi yetu. Yaani najisikia uchungu sana. Mimi leo niambie basi la kitu asema nchi wewe ndio raia gani? Mimi ni Mtanzania, ndabaki kwa Mtanzania tu. Hata wenyewe wanatuambia sisi manyani weusi. Sawa, lakini sisi ndio Watanzania tu. Kwani tudharau nchi yetu, tunauza nchi yetu kwa sababu ya pesa?
Kweli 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 baba.
Wanatutukana sana ndani humu sisi. Tunaumia. Sasa nimeongea hili, wanaotoa taarifa hapo wanazifikisha kwa Wachina wazifikishe. Lakini naahidi mbele yenu waandishi wa habari, Mtanzania mwenzangu akipeleka taarifa ndani kwa Mchina, nikimbaini mimi naye tunakula sahani moja. Hilo ndo yangu, nimemaliza. Asanteni sana.
Kweli kweli baba. Nafikiri amemaliza kila kitu eh?